Ya, nimemsikia anaitwa Musa Pinpin Kamara. Bonge moja la golikipa. Ni muhimu kujua kama kweli itakuwa ni hivyo, Musa Kamara anakuja Simba Sports Club. Huyo ni golikipa wa hatari mno ndugu zangu. Ninamfahamu tangu akiwa kwenye makuzi yake kwenye academy yao pale Guinea mpaka anakwenda Horoya. Ni top goalie kusema kweli. Kama anakuja unyamani yule, kusema kweli atakuja kufanya maajabu makubwa sana. Lakini siwezi kuthibitisha right now kama anakuja ama la, ama ni tetesi, kwa sababu bado tuna golikipa Ayub, tuna Abel, tuna Teru pamoja na Aishi Manula na Abel Hussein.
Tarajia utofauti wowote kwenye utambulishaji wa wachezaji siku ya Simba Day?
Unajua utambulisho wa wachezaji uko kwa namna mbili. Namna ya kwanza unakuwa umeipanga, alafu namna ya pili inakujaga automatic. Inategemea na mzuka, inategemea na mood, inategemea na vibe, inategemea namna ambavyo watu wanaitika, inategemea na mchezaji anayekuja, sijui umeelewa. Kwa hiyo siwezi kusema kuna surprise or no surprise, lakini ukweli ni kwamba kutakuwa kuna mambo makubwa sana. Namna ambavyo nimejipanga safari hii kwenye utambulisho ni kufuru vibaya mno, kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao unawatambulisha. Kwa mfano unaliita jitu kama Valentino Mashaka. Sasa unafikiri Valentino Mashaka unaweza kumtambulisha kwa toni ya kawaida? Valentino Mashaka lazima utoe msuli wa koo kumuita mwanamume yule, mashine kweli kweli. Na Valentino Mashaka, ndugu zanguni, niwaambie hii ni surprise ambayo hakuna mtu alitegemea kama ingekuja kufanya balaa kubwa. Valentino Mashaka amewasha moto vibaya mno huko pre-season. Hivi sasa mpaka hivi sasa ni katika top strikers wa Simba Sports Club. Na mimi niwaambie kijana huyu atakuja kufanya balaa kubwa mno. Sasa namna ya kumuita Valentino Mashaka ina mbwembwe zake fulani hivi. Namna ya kumuita Joshua Mutale na inatofautiana, yani sijui umeelewa eh? Kwa hiyo siwezi kusema nitafanyaje eh? Kuna wakati nashushiwa pale pale maarifa mapya na mimi nalipuka nayo
Kwa hiyo wewe utakuwa peke yako au utaongezewa timu wewe?
eh?
Idara yako kwenda kutambulisha pale.
Kwenye utambulisho peke yangu, peke yangu, peke yangu anatosha.
Unatosha. Unatosha.
Kuita majina tu kama monitor wa shule msingi inashindaje hiyo eh?
Semaji, kinachoendelea kuhusu Kibu Dennis na ile timu alienda kufanya majaribio, huo msimamo wa.
Kibu Denga sijapewa status yake mpya, taarifa mpya, taarifa niliyokuwa nayo ya Kibu Dennis ya mwisho ni kwamba tunamtambua kama mtovu wa nidhamu ambaye hajaripoti kazini mpaka muda huu, na klabu itamchukulia hatua za kinidhamu kulingana na miongozo yetu ya kikanuni na sheria ndani ya klabu. Sasa sijapata taarifa mpya kuhusiana na Kibu Dennis, kitu gani kinaendelea kwa upande wake, lakini taarifa ya mwisho ndo hiyo kwamba tutamchukulia hatua za kinidhamu. Yako maneno mengi ambayo yanasemwa, mimi siwezi kuyasema hayo kwa sababu bado hayajakuwa rasmi katika dawati langu la habari, lakini muhimu watu wakaelewa ya kwamba Kibu Dennis Prosper ni mchezaji halali wa Simba Sports Club kwa mkataba wa miaka miwili na bado hajaanza hata kuutumia. Yaani mkataba wake ni mbichi, ni mbichi vibaya mno, na ana jukumu la kuutumikia mkataba wake. Lakini kama ilivyo mikataba mingine kote duniani, mkataba wake unaruhusu kuvunjwa, kwa maana anayo uwezo mchezaji wa kuvunja mkataba wake, na thamani ya kuvunja mkataba wake ni bilioni 1 ambayo ipo kwenye mkataba wake. Kwa hiyo kama anahitaji kununua mkataba wake pengine, basi anatakiwa kuweka mezani bilioni 1, dola bilioni 1 ambayo kwa rate ya hivi sasa ya benki kwa dola ni shilingi bilioni. Anatakiwa aweke dola milioni 1 ndiyo thamani ya kuvunja mkataba wake au thamani ya kununua mkataba wake. Simwahi kusikia siku mbili tatu hapa kuna watu wamenunua mikataba yao eh? Kwa sisi mkataba wetu akitaka kununua anatakiwa aweke mezani dola milioni 1. Yaani akiweka hiyo Hapigiwi hata simu.
Aondoke.
Yani huulizwi, unaweka pale pap dola milioni 1 unaondoka zako.
Unaondoka zako.
Kwa shilingi ni sawa na bilioni 2.7. Ukituletea kwa dola sawa, ukituletea kwa shilingi sawa, ukituletea kwa pound sawa, lakini iwe na thamani ya dola milioni 1. Na kama kuna klabu yoyote inamtaka, weka hapo. Ubaya ubwela, dola milioni 1.
Sawa, semaji, tumalizie na hii hapa. Umemtaja Aishi Manula baada ya sakata la Ayubu kuumia, lakini watu hawajamuona Aishi Manula kambini wala hawana taarifa zozote. Hebu waweke wazi wana Simba.
Kusema ukweli wa Mungu, hata mimi sina taarifa kuhusiana na Aishi Salum Manula.
Hadi wewe
Hata mimi sina taarifa. Ninachofahamu ni mchezaji wetu na ana mkataba na Simba kwa muda wa mwaka mmoja
mpaka mwakani
mpaka mwakani, muda wa uchaguzi mkuu wa Tanzania.
Semaji, tumalizie hapo kwenye sakata la Kibu. Nyie ndio mliosaini naye mkataba, lakini kulikuwa na mkanganyiko wa nani anayemsimamia. Pengine kwa upande wa klabu nani ambaye mlifanya naye biashara ya mkataba wa
Haina umuhimu kwa hivi sasa. Muhimu amesaini mkataba halali na amesaini mkataba akiwa na akili timamu, yani bila kulazimishwa. Amesaini mkataba akitambua anachokifanya. Sasa alikuja na nani kwenye kusaini mkataba kwa hivi sasa? Kwa sababu mwisho wa siku ni sisi na mchezaji. Hao wengine tena sasa hivi sisi hatuna, hata tukienda kushtakiana hatuende kumshtaki fulani, ni sisi na mchezaji. Kwa hiyo hakuna vitu vingine tena kinachoendelea hapo. Kwa hiyo kama kuna mwanasheria, kama kuna sijui wakala, sijui, yani hayo yote sisi hayatuhusu. Sisi tunachoangalia kwamba biashara yetu na mchezaji imekwenda very peaceful, akasaini mkataba. Na mimi ni watoe hofu waandishi wa habari na Watanzania. Najua na hili ni very clear pale. Kibu Dennis Prosper ni moja kati ya wachezaji wenye nidhamu ya hali ya juu mno, yani ile very high level of discipline unaipata kwa Kibu Dennis. Ni mchezaji mtiifu wa kiwango cha hali ya juu mno. It's very important mkalielewa hili. Najua haya yanayotokea anajikuta anavalishwa taswira ya mtu fulani wa hovyo, mkorofi na vitu kama hivyo, lakini mimi nawaambia Kibu Dennis ni mtu kwanza anayetambua thamani ya kazi yake na anayetambua kazi yake. Haya yaliyotokea yote yametokea, lakini sisi tunamtambua bado kama kijana wetu mtiifu ambaye anatakiwa kuendelea kuitumikia klabu yake. Kwa hiyo iko nafasi ya sisi kuzungumza na kijana wetu, tukazungumza naye, tukayaweka sawa sawa, akaendelea na kazi yake. Na kusema ukweli, tungependa kuona tunaendelea kufanya kazi na Kibu Dennis kwa sababu ya utiifu aliyokuwa nao, nidhamu aliyokuwa nayo, lakini ubora vile vile aliyokuwa nao. Lakini kama itatokea hataki kubaki Simba, hataki kubaki Simba, kachoshwa labda na Simba, basi ni dola milioni 1 inamuondoa Simba mapema kabisa. Ubaya ubwela.
As we speak right now,
As we speak right now, tiketi zimekwisha.